Mwalimu Zaituni Rajabu Hamisi ni mwakilishi wa walimu vijana CWT, lakini sisi tuliokuwa tumekuja kufanya tukio hili pamoja na mheshimiwa ni walimu ambao tulipata nafasi ya kuzuru bungeni mwaka jana mwezi wa 6. Baada ya kutualika tukaona tuendelee kumpa sapoti katika kila matukio ambayo anayafanya. Kwa hiyo tumeona tuendelee kumuunga mkono kwa sababu yeye ana programu ya kurudisha kwa jamii. Tumeona na sisi kupitia nafasi hiyo tumuombe tuungane naye leo ili turudishe kwa jamii. Sisi walimu ambao tumejiorganize kwa ajili ya kuendelea kumsapoti na kuendelea kushirikiana naye katika kila nafasi, tunaomba tumhakikishie kwamba tuko pamoja na yeye, tutaendelea kushirikiana naye kwa sababu ameonyesha kabisa nafasi ya kuendelea kutusapoti na kuendelea kutuhudumia. Kwa hiyo sisi ni walimu ambao tumejipa jina la Winners Group Friends of Tulia, tunaendelea kumsapoti na kuendelea kushirikiana naye. Kwa kidogo ambacho tumekipata leo, tumeona tuje tushiriki pamoja na watoto ambao katika hospitali ya mkoa. Tunaamini kabisa Mungu ataendelea kuwatia nguvu na kuwapa afya pia. Lakini pia walimu hao wanaomba ule mpango usiishie mwaka jana. Wanaomba ile programu iendelee. Kwa hiyo tunakushukuru sana mheshimiwa, sisi tunaendelea kukupa support, tunaomba tukutoe hofu. Walimu sisi wa jiji la Mbeya kupitia hichi kikundi kidogo ambacho tumejiunga, tumekuwa mabalozi wazuri kwa walimu wenzetu. Asante.
Naitwa Dr. Gloria Mbwile, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Kwanza kabisa kwa niaba ya timu ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya, watumishi wote tunapenda kutoa shukrani za kipekee kwa kuja kutuunga mkono, kwa sababu sisi tunawahudumia hapa, lakini nyinyi mmewahudumia kwa namna nyingine. Kwa hiyo tunawashukuru sana mlipotoa, Mungu awabariki na awajalie siku nyingine mpate. Amina. Asante. Lakini pia kuelekea siku ya mwanamke duniani, kamati ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani walikuja kutembelea hapa hospitali ya mkoa ambapo waliona changamoto nyingi ambazo mmejionea. Kwa hiyo kipekee kabisa niwaombe mchango ambapo tutakuwa na harambee tarehe 6 mwezi wa 3 ambayo ni siku ya Ijumaa, ambapo tutafanya harambee kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa jengo la mama na mtoto. Nadhani wote tumeangalia, tumeona hali ilivyo kule. Jengo la mama na mtoto halijitoshelezi, vitanda havitoshi, ambapo kuna kitanda kimoja nakuta tuna wakina mama wawili wanalala, na maana wakilala mama wawili waliojifungua pamoja na watoto wao, ina maana kuna watu wanne kitanda kimoja. Na ukiangalia hapo ni rahisi kuambukizana, lakini hata mama aliyejifungua anahitaji sehemu nzuri ya kupumzika kwa sababu amekuwa kwenye uchungu muda mrefu, anahitaji sehemu ya kulala. Lakini kwenye wakina mama ambao wamefanyiwa operation inabidi saa nyingine tuna discharge kabla ya muda wa wakati, kwa sababu unakuta tuna wakina mama wengine wanahitaji sehemu ya kulala. Lakini pia ukija siku ya Jumatatu, lile jengo kwa mwezi tunahudumia takriban wakina mama 3400 lile lile. Kwa hiyo huduma ni nyingi, na ukija saa nyingine muda wa kuona wagonjwa unakuta jengo limejaa. Lakini kingine tuna madaktari bingwa wa kwetu ambao sasa hawana sehemu nzuri ya practice kile walichojifunza. Lakini kingine watumishi wanapata changamoto kubwa kwa sababu hewa haitoshi, nafasi ya kutoa huduma vizuri inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo naomba kwa kipekee kabisa mtuunge mkono na nyie muwe mabalozi wa kuambia watu wengine ili wajitokeze ili tarehe 6 tuweze kuunga mkono juhudi ya serikali ya awamu ya 5, kwa sababu serikali ya sasa inahitaji kudumisha huduma za mama na mtoto. Kwa hiyo tuunge mkono juhudi ya serikali ya awamu ya 5, tuunge mkono Dr. John Pombe Magufuli kwa kuchangia ujenzi wa jengo la mama na mtoto. Kwa hiyo niwakaribishe sana, na sasa mtakavyotoa Mungu atawabariki sana. Asante.
Sikutegemea kama nitajifungua kwa operation. Kwa hiyo sasa ndio hivyo nimejifungua kwa operation, mtoto akawa amegoma kutoka, itanguliza mikono. Kwa hiyo nimekosa hela ya kutokea, maana itakiwa niruhusiwe leo, hela sina. Kwa hiyo mume wangu ndio yupo kuhangaika, ndugu na jamaa, kama akifanikiwa kesho labda ndio tutoke. Kwa hiyo yani hapo sina msaada wowote.
Sababu unataka kulia, mtoto atajisikia vibaya. Usilie, ngoja nitaongea na daktari.
Sawa.
Sawa? Haya. Haya.
Asante, nashukuru.
Haya. Na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana marafiki zangu walimu hapa wamekuja, lakini kwa uwakilishi wako wengi. Ninawashukuru sana kwa huduma hii njema kabisa ambayo wamejitolea wao wenyewe kupitia kipato chao kidogo ili watoe mchango kwa kina mama na watoto. Na siku ya leo tumepata fursa ya kushiriki. Mimi ni mwalikwa kwenye hili zoezi zima, lakini wao kama marafiki zangu ninawashukuru sana. Lakini siku ya leo wameweza kutoa sabuni, Wametoa sabuni za kuogea, sabuni za kufulia, wametoa labda tuseme nepi za kisasa, pampers, lakini pia wametoa vitu vya kitaalamu wanavyotumia watoto wadogo wakijifungua, wakizaliwa. Kwa hiyo imeonyesha namna ambavyo hii wiki ni ya kina mama, lakini hawa marafiki wako wa kiume na wa kike, na wote wameungana pamoja kuja kuonesha mshikamano, kuhakikisha kwamba wiki hii kina mama walioko hospitalini, waliojifungua, wanaotuongezea nguvu kazi ya taifa, basi wanajisikia vizuri. Kwa hiyo tumefurahi kufika hapa, lakini jambo lingine ambalo tumekutana nalo ni hizi changamoto ambazo amezieleza mganga mfawidhi hapa. Na uzuri sio tu kwamba wanaeleza changamoto, na sisi tumeziona, sio kwamba lazima uelezwe, lakini zoezi zima la kuhakikisha changamoto hii inaondoka, watu wanaweza asielewe vizuri kwamba pengine kuna hospitali ya Meta hapa inashughulika tu na wanawake, kwa nini watu wasiende huko, tunataka kujenga jengo. Hospitali ya Meta ni hospitali ambayo sio kwamba inashughulika tu na watu wanaojifungua, ni ya wanawake wote, lakini ambao wanapata rufaa kutoka kwenye hospitali zingine za mikoa. Sasa hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa, kwa hiyo lazima watu tuwe tunafuata hizo ngazi. Sasa katika kufuata ngazi, watu wakifika hapa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wakikosa huduma zile ambazo zinatarajiwa kuwepo hapa, maana yake huwezi tu kumpa rufaa kwa wakati hicho kitu sio kile cha kumpa rufaa kuelekea Meta ama hospitali yetu ya kanda ya rufaa. Kwa hiyo kuna zile huduma ambazo inatakiwa hiyo hospitali itoe. Kwa namna hiyo, kama inashindwa kutoa hiyo huduma, ndio maana tunahitaji kuboresha sasa ya mazingira ya utoaji wa afya, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hilo jengo sasa litakalokuwa la mama na mtoto. Kwa kweli mwendo ni mrefu ukitoka sehemu ambayo kina mama wanalazwa na watoto wale wenye shida wanalazwa. Kwa hiyo kuna wamama wanazidiwa humu njiani, na tumeshakutana nao wawili watatu ambao wamezidiwa njiani, inabidi sasa daktari aache kuhudumia hao watoto wadogo, na leo tumekuta wanalia kweli kweli hapo, aanze kumsindikiza mama wadini. Kwa hiyo changamoto hiyo isingeweza kujitokeza kama hawa kina mama wote wangekuwa kwenye jengo moja. Na pia changamoto nyingine, watoto wanavyokuwa wanalia huku mpaka daktari atoke huku akamchukue mama mtu kule aje anyonyeshe, manake tayari unakuwa umemletea changamoto mama aliyejifungua, lakini pia mtoto, kwa sababu anakuwa amelia muda mrefu bila kupata ile huduma. Na kwa sababu hao watoto wengine wamekaa huku kwa sababu tu ya hiyo huduma, wanahitaji huduma hiyo ya wale wakiwa wanatazamwa ili kilo zao zikishatimia waende nyumbani. Sasa kama muda mrefu itamchukua akilia mpaka akachukuliwe mama na ni mwendo mrefu, changamoto inakuwa kubwa sana. Sema mwendo mrefu mtu anaweza asipate picha, lakini zinazidi mita 1000 hivi kutoka wodi lilipo la hao watoto walipolazwa na yule mama alipojifungua. Kwa hiyo ni mwendo ambao mama kama ametoka kujifungua, wote tunafahamu mazingira yanakuwa magumu kwenye kutembea na mambo kama hayo. Kwa hiyo changamoto ipo, na niwaombe sasa Watanzania wenzangu, wana Mbeya wenzangu, tushiriki kwenye hili zoezi. Wengine mnaweza kuanza sasa, wengine tutasubiri tarehe 6, lakini wale mnaoweza kuanza sasa, basi unaweza kupeleka mchango wako sehemu yote unayoona wewe unaona itafika hapa hospitali. Unaweza ukaja hapa hospitali ya mkoa, watapokea mchango wote wa kiasi chochote, unaweza kuja kuchangia. Lakini yule ambaye pia ataweza hiyo tarehe 6, basi anaweza kushiriki moja kwa moja hiyo siku ya tarehe 6. Sasa ili zoezi la uchangishaji, ndugu wananchi, litafanyika katika ukumbi wa Mkapa siku ya tarehe 6. Na mchango kama nilivyosema, tunapokea michango yote. Kwa hiyo mwenye kiasi chochote aje pale. Lakini pia ambaye anataka kuleta mchango mkubwa ili wadau tumuone hata kwenye TV nchi nzima kwamba yeye ni mdau wa afya, basi siku hiyo ndo fursa yake. Maana wakati huo watu wazito wote wa hapa Mbeya watakuwepo pale. Lakini pia utapata fursa ya kuonekana kila mahali, na sisi bwana tutazungumza na Mheshimiwa Rais. Si unajua jamani anaangaliaga TV. Siku hiyo awe anaangalia wadau wa Mbeya namna wanavyochangia ujenzi wa taifa, kwa maana ya watoto sehemu ambayo watazaliwa, na watoto ndio wanakuwa nguvu kazi. Na sisi kwa kweli tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayofanya, na hapa pamoja na hizi changamoto, lakini tumeona maboresho makubwa sana. Maodi ni masafi, yana vifaa, na hapa tulivyosikia hizi changamoto ni za miundombinu, lakini hatujasikia changamoto ya dawa, maanake dawa zipo na uwezo wa hii hospitali kutoa huduma za kibingwa upo.
Shida ni eneo halitoshi. Kwa hiyo maana yake sasa kama ni changamoto ya eneo, na sisi tunafahamu serikali sasa hivi inajenga jengo kubwa kabisa la zaidi ya bilioni 6 hapo hospitali ya Meta. Kwa hiyo sisi wananchi tunavyosema tushiriki kwenye hili zoezi, sio kwamba serikali hakuna jambo inafanya, hapana, inafanya mambo makubwa na sisi tunataka kushiriki kwa sababu hawa watoto mwisho wa yote ni wa kwetu sisi, na sisi tunashiriki na tunaamini kwa Mheshimiwa Rais akishaona hizi juhudi zetu basi atatunga mkono bila shaka, kwa sababu ameshafanya hivyo maeneo mengi kabisa.